Tumeona hapa katika makosa ya wengi wanaokuja msikitini wanayofanya, kuwa hawaheshimu mali za msikiti. Alhamdulillah, wanatokea wafadhili, Allah awajalie kheri, wazidi kutufadhili katika misikiti yetu. Labda pamewekwa zulia au kitu chochote, viti na vinginevyo, basi mtu hajali yeye, anaanza kuja kufika na kuanza kuharibu, labda anavuta nyuzi. Baadhi ya mazulia yanakuwa hayako kwenye, ukivuta nyuzi moja sasa yake inafuata mpaka mwisho, tayari umeharibu na gharama yake ni kubwa, labda waumini wa lile eneo hawana uwezo, umetia tayari hasara. Au viti kwa ajili ya kuswalia wazee, unakuja wewe unachupa chupa tu, unakilengalenga tu, inakuwa si uzuri, unaharibu mali. Au wengine wanafanya uchafu, wanachana chana makaratasi, wanakata kucha, wanaacha. Ni nyumba ya Allah. Taban mtu katika mambo yale katika nyumba yake labda anakuwa ni mkali kufanyiwa na watoto wake, vipi wewe katika nyumba ya Allah eh? Kama unajua kwamba anna almasajida lillah, kwamba misikiti yote ni nyumba ya Allah, tunatakiwa tuzitunze na tuziheshimu nyumba za Allah. Vipi wewe uje unaanza kukatakata kucha, unaharibu mali zake, na kile kilichomo ndani ya nyumba ya Allah ni chake cha Allah. Kwa hiyo tusifanye mambo haya, tunaharibu mali za Allah na tunaziharibu misikiti na kuwa inakosa katika tuna mwisho nasema kwamba kwa nini misikiti yetu haina mazingira mazuri kama nyumbani mwetu? Kumbe sisi wenyewe Waislamu ndio tunaoziharibu. Muda mwingine mtu anakuja msikitini, alhamdulillah, mashallah, akafika, kenda kachukua, kenda kwenye rafu za misahafu, kachukua msahafu kasoma, hatujaliwa kusoma, lakini haurejesha alipokuta. Kakuta msahafu juu ya rafu umewekwa uzuri, anakuja anaweka labda chini au kiambazani popote pale, wakati atakuwa urejeshe pale pale alipochukua. Na huu ndio ustaarabu. So unachukua unakwenda kuweka pengine. Kwa sote ndani ya hii nyumba ya Allah, kila mmoja anajihudumikia mwenyewe, hakuna kutuhudumikia kwamba nachukua msahafu kuna mwingine atakuja kurejesha. Haitakiwi haya mambo. Allahu.